Kama kawaida, hii ni Swahili TV na bado tunaendelea kudadavua vitu vingi ambavyo vinafanyika Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado tuko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunadadavua vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Sasa kuna huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi ambaye huwa anaposti habari za Tanzania na magugu ambayo yanapatikana nchini Tanzania. Sasa ikumbukwe kuna uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 na Mange Kimambi anasema kuwa sio uchaguzi, ni uchafuzi, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinawakwaza Watanzania ambavyo vinafanywa na viongozi nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi siku ya leo ameposti video kadhaa kwenye mitandao ya kijamii na inaonekana kuwa kuna mtu ambaye alimtumia akimwambia kuwa kuna ile hali ya watalii kupuuzilia mbali ama kuwa na uoga kuzuru maeneo ya Zanzibar. Sasa Mange Kimambi baada ya kuposti video hizi akaweka caption ndefu, inaonekana kuwa ni ujumbe ambao alikuwa ameandikiwa na jamaa huyu ambaye ni kama anamfuatilia kwa karibu zaidi. Sasa huu ujumbe nitajaribu ni usome hata ingawa ni ndefu zaidi. Huyu anasema kuwa Mange, mimi niko Zanzibar, huku hali ni mbaya kuliko hata bara. Hakuna utalii Zanzibari tokea vurugu zianze bara, na sababu ni hii: hakuna watalii wanaotokaga makwao kuja TZ kwa ajili ya kwenda Zanzibari. Huwa wanakuja kwa ajili ya kwenda mbuga za wanyama, then Zanzibar huwa wanamalizia kurelax beach. Ndio maana issue imekuwa nzito Zanzibari, ni sababu watalii hawaji Zanzibari moja kwa moja, lazima watokee bara. Sasa waambie wabara washikilie hapo hapo. Mbali na maandamano, njia nyingine ya kupata haki kwenye nchi kuwa ni kufanya economic protest, yani maandamano ya kiuchumi. Yani ni hivi, lazima Watanzania wahakikishe kila siku bara kuna maandamano ya wananchi kudai haki. Kukiwa na maandamano nchini kila mara, watalii watakata kabisa kote bara na Zanzibar, na Zanzibar hawana kitu kingine zaidi ya utalii. So bara wakiendelea hivi taiparalyze Zanzibar, na mkiparalyze Zanzibar kimapato, na Wazanzibari watakuwa restless kama bara, then mtajikuta kama mnadai haki ili mambo yakae sawa. Mange, sasa hivi tumeingia kwenye phase ya resistance, sio maandamano tu. Itabidi wewe mwenyewe ujitune na uwatune na Watanzania kuwa hii sasa ni safari ya resistance mpaka ushindi upatikane. Kushinda hii kitu mbali na maandamano, ni lazima Watanzania muiparalyze serikali haramu kimapato. Kwanza lazima utalii ukate, ule ukarimu kwa watalii inabidi uishe, na hili message ipelekwe duniani kuwa hatutaki watalii kwenye nchi yetu mpaka nchi ipate haki. Wao watalii wanatakiwa kutusaidia kupaza sauti kwenye serikali zao, sio kupumzika kwenye nchi inayoua raia wake kama wanyama. Ndiyo, na sasa tutaumia kwenye hili la watalii, ila ni muhimu nchi nzima ikaumia kiuchumi ili wote tuungane kudai haki na kila mtu apambane nchi ipate haki. Hii ya utalii ni moja tu ya njia zingine pia za wananchi kupambana na serikali kiuchumi. Naamini utaweza kufikiri na kuja na idea zingine ambazo mkimix na maandamano ya Disemba tarehe 9 tutapata ushindi. Alafu wakamalizia hivi: cha kwanza naandika kwa herufi kubwa, wabara wahakikishe Wazanzibar inabaki nyeupe hivi bila watalii, na ifanyike kampeni kabambe ya kwenda duniani kuwa hatutaki watalii Tanzania mpaka nchi yetu ipate haki. Gen Z wa Arusha waliuawa kikatili sana, lisimamie hili. Sasa ni tamko ambalo limewekwa kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Inaonekana kuwa hizi ni jumbe ambazo alitumiwa kwenye mitandao ya kijamii na mmoja ambaye anamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Sasa Mange Kimambi anajaribu kuongelea utalii wa Zanzibari na Tanzania. Sasa mwenye amemtumia ujumbe huu anamwambia kuwa watalii Kwanza huwa wanafika Tanzania bara, alafu ndio wanatinga Zanzibari. Sasa wafanye kile ambacho wanachokita economic protest, yani ile hali ya kuvuruga uchumi, ndio angalau uongozi wa Tanzania upate kuwasikiza wananchi. Sasa hizi ni video ambazo Mange ametumiwa na yule ambaye amemtumia anamwambia ya kuwa kuna watalii ambao wanasusia kufika Zanzibari kujivinjari, yani wahakikisha kuwa wametendea mwili haki. Sasa hii ni hali ambayo imepelekea wengi kucomment, kushare na vile vile kulike post ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Aneth Model anasema bora watalii waende Kenya, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Huyu anajulikana kama Salehe 5873 anasema tumefurahi kwa hili, alhamdulillah, kazi iendelee. Alafu Hilary Naitaya ameweka emoji kadhaa za fire. Huyu anajulikana kama Wera 315 ameweka emoji kadhaa za fire. Clarence underscore 3165 anasema huyu mama ndiye aliyetangaza utalii afu yeye mwenyewe kaja kuharibu kwa kushupaza shingo kutosikiliza wa Tanzania. Akaweka bendera kadhaa za Tanzania. Urban underscore trends underscore sita anasema ngoja niendelee tu kuwauzia wadada wazuri trends za mjini tu, alafu akanyosha mikono juu. Alafu head 255 anasema safi sana. Alafu Wiga underscore brown anasema tuonyeshe nguvu ya umma na uwezo tunao. Master Shifu 2010 anasema ameeleweka, asubiri D9 hadi Januari. Alafu Angel underscore perfume tizi anasema bado nat nimekaza. Sasa akaweka emoji kadhaa za fire. Huyu anajulikana kama Mwaka underscore JJ anasema wanaofaidika wa Kenya hapo. Alafu Prevo Star Pesha anasema na bado. Alafu Sama Lent TV anasema du, tushachoka sisi. Huyu anajulikana kama Mumbi underscore anasema Mange Kimambi, app ya kuchat while internet ikizimwa, uliahidi utashare. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinaoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ameposti video kadhaa ikionyesha hali halisi maeneo ya Zanzibari. Inaonekana kuwa watalii wamesusia kutinga nchini Zanzibari kufanya mishe zao za hapa na pale kutokana na maandamano ambayo ilifanyika nchini Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi kuuawa, wengine kutekwa na vile vile wengine kupotezwa na jeshi la polisi. Sasa Mange Kimambi huyu ambaye amemtumia meseji hii anamwambia Watanzania inafaa waanze na kile ambacho tunachokita economic protest, yani ile hali ya kuandamana kiuchumi. Mnasusia shughuli muhimu za serikali, ndio hizi shughuli zilemaze, yani ile hali ya kususia shughuli kama hizi zilemaze shughuli za serikali kwa ujumla. Sasa huyu anamwambia Mange hali halisi ya Zanzibari sio nzuri, kwa maana watalii wamesusia kufika katika sehemu husika kuhakikisha ya kuwa wameinua uchumi wa Zanzibar. Sasa hizi ni habari ambazo zinafuatilia kwa karibu zaidi, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wana Swahili TV. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Kwenye kambi za jeshi. Ulizeni watu ambao wanaishi, anazungusha helikopta tu, anazimonita kambi za jeshi ku make sure hakuna ambao wanatoka kwenda kumpindua. Ndio jinsi ambavyo hana amani. Lakini wananchi mkirudi nyuma tu mtakuwa mmemsaidia. Hakuna urais wa Samia and it's coming to an end. Kama Watanzania mtashikilia hapo hapo, urais wa Samia haupo. Na alichoongea leo ni maneno, hakuna kilichobadilika. Why am I saying that? Fisadi namba moja Angela Kizigha alikuwa naye leo bungeni. Acha Angela Kizigha kuwepo, Abduli alikuwepo leo bungeni na alikuwa kasimama na Angela Kizigha. Yani hawaogopi, hawajali, kwa sababu wanajua wameshawatishieni kwa mitutu ya bunduki, mtatulia. Sasa hivi wanawapeni tu maneno matamu ili ionekane Tanzania kuna amani, ili wao waendelee na ufisadi wao. Watanzania msiwe ma stupid. Amani tunaitaka, ila sio amani ambayo haina haki, ndugu zangu. Hiyo sio amani. Tunataka haki.
Vijana wa Tanzania msirudi nyuma. Yaani mmeshapambana, mko karibu, mnashinda. Msirudi nyuma. Na kwa vile ameshasema kwamba walioua waandamanaji walikosea, sikashasema. Kwa maana hiyo tarehe 9 Januari ataruhusu Watanzania waandamane kwa amani, kwa sababu kishasema yale kuua waandamanaji yalikuwa ni makosa na uchunguzi ufanyike. That means Disemba 9 tokeni muandamane kwa amani, kwa sababu ameshasema walikosea kuua watu. Watanzania, dada yenu nawaambia, mkirudi nyuma sasa hivi mtawapoteza watetezi wote waliojitolea kuwatetea, watu walio risk maisha yao, walio risk vipato vyao kuwatetea. Msirudi nyuma, shikilieni hapo hapo. Nyie ni wakupewa msamaha na muuaji aliyowaua, aliyowapiga, aliyowafunga, aliyeteka watu. Yeye ndo anakuja kuwapeni nyinyi msamaha. Hayo ni matusi ya kiasi gani? Ni matusi. Baadaye yeye kuja kuomba msamaha, yeye ndo anawasamehe. Hiyo hakuna kitu kimenuma kama hiko, ndugu yangu. Ambaye anatakiwa kusamehewa, yeye ndo anatoa, yeye ndo anajifanya anasamehe na wanamsifia mama wa msamaha. Gen Z, komboeni nchi yenu, msifanywe wajinga.